Fahari halisi ya mtu inatokana na kile anachokifanya, na kunavyoweza kukawa kuna watu wawili watatu wanamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikakupa kuendelea sana na Mungu. Niongee na wewe kijana kwamba fahari yako isiwe binti fulani, hata kama umeoa, una mume, una watoto, fahari yako isiwe mke, isiwe mtoto, kwa sababu huyo mke anaweza akaondoka siku yoyote, huyo mtoto anaweza akaondoka, lakini kama hiyo haitoshi, anaweza akakusaliti saa yoyote. Tukisema rafiki pekee ni Bwana au rafiki pekee ni Mungu, manake nini? Manake neno la Mungu linatuelekeza kwenye maisha ambayo tunaishi ama tunatenda. Sulemani anasema mwambie, mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Kama wewe ni mwanamke, mwite ufahamu jamaa yako mwanaume. Maana yake badala ya kuwa na mchumba, fanya vitu, ishi maisha ambayo yatabadili historia zako. Mimi katika ujana wangu unaweza ukaona hapo, mimi katika ujana wangu huu nimeendelea kuwa ni mtu ambaye napambana. So hivi vyote nasema kwamba mtu mwingine anaweza kusema sasa wewe unafikiri kama baba yangu mimi alikuwa mkulima wa mahindi kule kijijini, unafikiri mimi ningekuwaje? Lakini vyote ni tumefight, si kana kwamba labda ni wasomi hivyo, tumefight, tumejua hapa vitu vingi, kuanzia hii meza yenyewe nimeichonga mwenyewe, hii sound card nimenunua mwenyewe kwa Mchina. Unaona, unapambana, unapiga vimiziki kama hivi, una hivi vitu unajifunza, unaenda una record. And sometimes watu wanavyokuwa wananiona labda naimba, wanajua mimi naenda kuproduce, ila ndio hivyo, unapambana kuna kule, unanunua monitor speaker, unaona, badala ya kununua nini hii vocal booth ya Mchina, unatengeneza ya kwako. Humu ndani kuna mic humo. Kwa vitu kama hivi ni kwamba kwa mwingine wewe vinaweza vikawa ni kama ni vichekesho fulani, lakini ukweli ni kwamba vitu hivi vina mchango sana kwenye hatua yako ambayo inawezekana wewe unataka uende au ufikie eneo fulani, na yeyote yule akitaka kwenda hatua yoyote anaweza, sawa na vile ambavyo yeye anakuwa anataka